Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika bado unaendelea kuwaaminisha mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kuhusu usajili wa kiungo mshambuliaji kutoka nchini Zambia Clatous Chota Chama ambaye aliwahi kutamba akiwa na klabu ya Simba kwa misimu mitatu mfululizo. Young African wameibuka na taarifa za kwamba wako mbioni kumrejesha kiungo huyo nchini Tanzania tangu juma lililopita, wakijinasibu watafanya hivyo ili kuongeza nguvu katika kikosi chao ambacho kwa msimu huu kimedhamiria kutoa ubingwa wa Tanzania lakini pia kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Hata hivyo, si mara ya kwanza kwa Young Africa kuhusishwa na mpango kumsajili Chama, kwani wamewahi kuingizwa kwenye mchakato huo katika misimu miwili ya usajili iliyopita. Makamu mwenyekiti wa kamati usajili wa Yanga Afrika, Engineer Hersi Saidi, amefunguka na kudai ya kwamba Chama ni moja kati ya viungo bora kuwahi kucheza katika ligi kuu yetu nchini Tanzania. Tungetamani kuwa naye wakati wowote ule, na kwa sasa hakuna kinachoweza kuzuia Young African kufanya naye mazungumzo. Mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Yanga Afrika Dominic Albinus naye pia alifunguka na kudai ya kwamba kwa sasa siwezi kukanusha au kukubali taarifa hizo, kwani sisi kama kamati ya ufundi tunafanyia kazi maombi yote ya benchi la ufundi. Kama wao wakiona wanamhitaji Chama, basi sisi kama kamati ya ufundi tutahakikisha ya kwamba tunamleta Chama katika viunga vya Jangwani. Ikumbukwe ya kwamba Chama aliondoka Simba wakati wa usajili wa 2022 na kutimkia kwenye timu yake ya RS Berkane inayoshiriki ligi kuu nchini Morocco na kusaini mkataba wa miaka mitatu ambapo utafikia kikomo Juni 30, 2024. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Morocco ni kuhusiana na hali ambayo anaipitia kiungo huyu Mzambia katika kikosi cha RS Berkane. Taarifa ambazo zipo ni kwamba Clatous Chota Chama hapati nafasi ya kuanza katika kikosi hicho, kwani kuna wachezaji ambao wana ubora zaidi yake. Kwa hivyo taarifa ambazo zipo ni kwamba huenda kiungo huyo fundi Mzambia akarejea katika viunga vya ligi kuu Tanzania bara, lakini mara hii akiwa anacheza katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini pia Ather TV tumepiga hodi katika milango ya klabu ya Simba, wana Msimbazi, wana Lunyasi, watuambie kwamba je, ikitokea wamepata nafasi ya kumrudisha Chama watamrudisha au vipi kuhusu mipango yao? Lakini moja kati ya kiongozi wa klabu ya Simba ambaye huyu ni kiongozi wa ndani kabisa, yeye alidai ya kwamba akisema kama ikitokea Chama anataka kurudi kucheza katika ligi kuu nchini Tanzania, basi timu pekee ambayo anaruhusiwa kurudi kutokana na aina ya mkataba aliosaini na RS Berkane ni klabu ya Simba. Kwa hivyo hapo wanaacha sintofahamu, huku Yanga wenyewe wakijinasibu wakisema ya kwamba wakati wowote wanaweza kumleta Chama akipige na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini Simba nao wakiendelea kujinasibu wakisema ya kwamba endapo mkataba wa Chama ukivunjika kule RS Berkane au Chama mwenyewe akiamua kuuvunja mkataba, basi klabu pekee ambacho kinaruhusiwa kumsajili mchezaji huyo ni klabu ya Simba. Na hizo ndio habari ambazo zimeendelea kushika kasi katika mitandao ya kijamii na hususan kwa wale wapenzi na ufuatiliaji wa swala zima la kandanda. Ebana, nikukumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu iliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote punde tu tunapoziweka. Mimi naitwa Arthur King, ni kuage kwa sasa na kuambia bye bye.